على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا، وبعد. Kalima yetu ya leo Lailatul Jum'a أظن الثالث من شهر صفر سنة 1435 من الهجرة. Kalima yetu itakuwa katika kuelezea mambo ambayo salafi wadai ila Allah Ta'ala anatakiwa ayafahamu. Kuna baadhi ya masala ambayo salafi yule anajinasibisha na manhaj sahihi as-salafi na yule mwenye kulingania katika njia hiyo anatakiwa ayafahamu na kuyafanyia kazi. Na kama tulivyotangulia kusema huko nyuma kwamba markazi yetu hii imeasisiwa juu ya da'wa hii, lengo ni kuifikisha da'wa salafia kwa njia ya taalimu, kwa njia ya kusomesha. Ndiyo msingi mkubwa na ndio muhimili mkubwa, kwa sababu tunaamini ya kwamba watu wakisoma athari yake inakuwa ni kubwa sana katika mujtamaa, hasa watu watakapokuwa wamesoma katika misingi ya sawasawa. Kwanza inafahamika kuwa tangu hapo mwanzo da'wa salafia imesimama katika misingi ya ilmu, na ndio wito wake mkubwa kabisa, alihtimamu bil ilm, wadhalika kulluhu ittiba'an للنبي صلى الله عليه وسلم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان معلما. Na yote haya ni kwa ajili ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu na amefikisha dawa yake kwa njia ya taalimu, baada ya yeye kusomeshwa na Allah tabaraka wa taala, na yeye akawasomesha watu. Allah amemsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyomwambia, wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na Allah amekufunza wewe yale ambayo ulikuwa wewe huyajui. Wa kana fadlullahi alayka 'azima. Na katika da'wa ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kujenga Al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimayn lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma innaka antal azizul hakim. Naam. Wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha, anasema kumbuka pale aliponyanyua Ibrahim misingi ya Al-Kaaba, misingi ya nyumba, na Ismail, wakasema Mola wetu tukubalie, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tukutakabalie Mola wetu, hakika wewe ni mwenye kusikia uliyemjuzi. Kisha akaomba ombi la kubarikiwa katika amali waliyofanya. Kisha wakawaombea wengine. Katika maombi ya kuwaombea wengine wakasema kuwaombea watu wa Makka kwamba ewe Allah, wapelekee wao mtume atokanaye na wao, mtume ambaye atawafundisha kitabu na hikma. Kwa hiyo atawaletee mtume, awaletee mtume ambaye atawasomea aya zake Allah na atawafundisha kitabu na hikma, kitabu na sunna. Hii ilikuwa ni dawa ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa kana sallallahu alayhi wasallam khaira muallimin, na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni bora ya walimu kweli, akawafundisha watu wasioyajua, akawasomea aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akawafunza mambo mengi, akawatakasa tabia zao, akawafundisha tabia za Kiuislamu na akawakataza tabia za kijahilia. Watu wakarudi katika fitra, wakawa waliotangulia wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu nnasi linnas, bora ya watu kwa watu, mpaka Allah tabaraka wa taala anasema kuntum khaira umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma ulio bora. Kadhalika Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Kama hivyo tumewajalieni nyinyi kuwa ni ummatan wasata, ay adlan khiyara, tumewafanyeni nyinyi kuwa ni umma adlan khiyara, kama wanavyotafsiri maulama wasatan kwa maana ya adlan khiyaran, umma muadilifu ulio bora, umma wa kati na kati uliosimama katika misingi ya wasatiya, uadilifu na ubora. Kwa hiyo haya yote yanatokana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, kwa hakika Allah tabaraka wa taala amewaneemesha waumini pale alipoleta mtume miongoni mwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma na alikuwa ni khaira muallim, mwalimu bora kabisa, akawafundisha watu dini ya Allah tabaraka wa taala, na wale waliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaitumia njia ile ile, wakawafunza watu waliofuatia, wakalingania watu na wakawafunza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ya Uislamu. Uislamu ukaenea katika dunia, katika kila kona na kila pembe ya dunia Uislamu ukawa umefika. Na njia kuu iliyotumika ni taalimu, kuwafundisha watu dini. Na bila shaka athari ya taalimu ni ndefu sana, yani ina mizizi mirefu. Leo ukichukua mathalan daia, mtu amekaa miaka 20 msikitini, anatoa mawaidha kila siku, watu wanahudhuria kwenye mawaidha, Mihadhara, kila mmoja amekaa anavyotaka yeye. Shekhe amekuja na muhadhara wake, masha Allah, muhadhara wa kuvutia. Kutoka muhadhara huu waja muhadhara huu, leo kazungumzia hili, kesho kazungumzia lile, kazungumzia ubaya wa riba, kesho azungumzia ubaya wa zinaa, kesho kutwa azungumzia ubaya wa liwat, kesho kutwa hivi, azungumza mambo kama haya daima dawamu. Kama ni zile kabairu dhunubi zote kazimaliza zilizotajwa na Dhahabi na mingineyo katika Qasas al-Anbiya, kutoka kisa cha Nabiullah Musa na Firauna na kuja Nabiullah Yusuf, mara kadha mara kadha mara hivi. Umri wake akaumaliza katika mambo hayo, na mwingine akakaa idadi ya miaka hiyo au pungufu yake, ikawa yeye anawasomesha watu qala Allahu wa qala ar-rasul. Ni nani ambaye athari yake itabaki? Na hili ni jambo la kushuhudiwa. Utakuta watu wamekaa katika ulinganizi wakilingania watu kwa kuwapa mawaidha miaka nenda miaka rudi, lakini baada ya kufa kwao hakuna anayeweza kukaa nafasi ya huyo aliyekuwa akiwalingania watu. Sio vijijini, hapo yeye alipokuwa akisomesha, hapo aliposimama yeye, pengine asipatikane hata mtu mmoja wa kuweza kurithi makamu yake. Kwa hiyo maalumati yake yanaishia pale inapoishia pumzi yake. Ikiwa pumzi imekatika, basi na ndiyo kadhia imeshakwisha. Nani anaweza kukaa nafasi yake? Hakuna. Na watu wanahitajia kusomeshwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanahitajia kusomeshwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanahitajia kusoma fiqhi katika dini, bali watu wanahitajia kusoma aqida sahihi ya ahli sunnah wal jamaa, watu wanahitajia kusoma na kujua firaq dhalla, firaq na makundi yaliyopotea. Watu wanahitajia kuijua tarikhi ya Kiislamu, watu wanahitajia kujua lugha ya Kiarabu na kanuni zake na misingi yake, watu wanahitajia kujua ulumi za hadithi na elimu mbalimbali ambazo zitawasaidia katika kuendeleza gurudumu la Uislamu. Kwa hiyo njia ya taalim na taasili katika taalim ndiyo njia aliyopita nayo ahli sunnah wal jamaa, na ndiyo njia ya as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Na kwa kusema hivi sikusudii kwamba watu hawaruhusiwi kutoa mihadhara na kuwatembelea watu na kuwafikishia ujumbe na njia za kuamrisha mema na kukataza maovu. La, sikusudii hilo, lakini hilo linakuja na linafanyika kwa kadri yake, lakini haiwi kwamba maisha yetu na juhudi zetu zote sisi ni katika kutoa mawaidha na mihadhara. Faida yake inakuwa ni ndogo sana katika mujtamaa. Faida yake inakuwa ni ndogo katika mujtamaa ikiwa tunataka sisi elimu ya Mtume swalla salam irithiwe. Na hii ni mirathul anbiya, na wale waliosimama kwenye ilmu ni warathatul anbiya. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema, amesemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Al-ulamau warathatul anbiya, maulama ni warithi wa mitume, ni mawarithi wa mitume. Wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na manabii hawakurithisha dinari wala dirham, kwamba wakaacha pesa nyingi kwa umma wao watu wagawane. La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka akiwa maskini fakiri, hakuna cha kurithiwa sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mafunzo yake sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya ilmu aliyopewa na Allah. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kwa hiyo manhaji yetu na markazi yetu hii imeasisiwa juu ya msingi huo. Watu watakiwa wasome kwa ajili ya kuifikisha ilmu. Lakini pia katika ufikishaji kuna baadhi ya mambo yanatakiwa talibu ilmi ad-da'i ila Allah as-salafi ayafahamu. Miongoni mwa mambo hayo, mlinganizi na as-salafi anatakiwa aache taasub katika da'wa yake, kwa sababu katika manhaji ya salafi Watu hawaijui haki kwa kutazama watu, kwamba tumtazama fulani amesimama msimamo gani, kwa upande gani. Laisa min manhaji salafi an yu'rafa alhaqu birrijal, si katika manhaji ya salaf kuijulikana haki kwa kuwatazama watu. Fakullu ma jaa an fulanin fahuwa haq, ikawa kila kilichokuja kutoka kwa fulani basi hicho ni haki. La bal shi'aruhum, alama yao masalafi walivyo, wanasema i'rif alhaqa ta'rifu ahla, wewe unatakiwa uijue haki, utawajua watu wenye haki. I'rif alhaqa ta'rifu ahla, unatakiwa ujue haki, utawajua wale wenye haki. Na haki ni kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale waliosimamia alamul huda na a'immatu wa masabihu duja الصحابة والتابعون ومن بعدهم رضي الله تعالى عليهم أجمعين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Kwa hiyo utamwangalia mtu katika mwenendo wake, ikiwa amesimama katika mwenendo huo, akiwa amesimama katika njia hiyo, kwa kuwa yuko kwenye kitabu na sunna na ile njia waliopita nayo wema waliotangulia katika muamala wake, kutaamali kwake na nusus za wahi, katika kutaamali kwake na ahlul ilmi alkibar, katika kutaamali kwake na ahlul haq wasidqi, ahli sunnah wal jamaa, katika muamala wake dhidi ya watu wa bid'a, katika muamala wake dhidi ya mahukam kamil muslimin, muamala wake dhidi ya arraiya, yani arrai waraiya. Utamwangalia mtu, usiangalie kilemba chake na ndevu zake kwamba mashaallah, mbona ana ndevu nyingi afu tuambiwe sio salafi. Yule mtu ana madevu hivi na sunna mashaallah iko nisfu saq, alafu sio salafi, itawezekana vipi bwana? La yu'rafu alhaqu birrijal, i'rif alhaqa ta'rif ahla. Watakiwa ujue haki kwanza, ndio utawajua wenye haki ni kina nani. Kwa salafi mtazamo wake uko daqiq jiddan, mtazamo wake uko mbali, unatazama mbali sana. Anamtazama yule mtu namna alivyo, vipi istidlalati zake anazozitoa kwenye Qur'ani na Sunna, namna anavyotaamali na ayat na sunan, anasema nini kuhusu kadha. Kadhalika kumtazama namna anavyokuwa anafanya istidlal na istishhad na watu waliotangulia katika sahaba watabi'una lahum biihsani ila yaumiddin. Kadhalika atamtazama ihtiramu yake kwa ahlul ilmi, kwa sababu zimekuja nusus kuheshimu ahlul ilm, la siyama ahli sunna, maulama walisema katika sunna, ambao wameishi katika sunna na wakatetea sunna wakafa katika sunna, mauqifu yake na hali yake yeye anavyowachukulia maulama hao. Lakini ukishamwona mtu anaanza tani kwa ahlul ilm, wajua hawa maulama kadha wa kadha, anawataja vibaya maulama wa ahli sunna, basi hiyo ni alama ya kutosha kwamba huyo si salafi, kwamba huyo si salafi, kwa sababu hilo alisimamia si haki. Haki ni ihtiramu kwa maulama, na haki ni kuwataja kwa kheri maulama wa ahli sunna. Ahli sunna maulama katika salaf wa man ba'dahum min at-tabi'in la yudhkaruna illa biljamil, la yudhkaruna illa biljamil wa man dhakarahum bis-su' fahuwa ala ghairi as-sabil. Kama anavyosema Imam Tahawi, yeye anasema ahlu al-fiqh wan-nadhar wa ahlu al-haqq, anasemaje kauli yake katika al-Aqida at-Tahawiyya, la yudhkaruna illa biljamil wa man dhakarahum bis-su' fahuwa ala ghairi as-sabil. Wanawachuoni waliosimama katika haki, katika ahli sunna, watu waliosimama katika fiqh ya dini hawatajwi illa kwa haki, hawatajwi illa kwa kheri. Atakayewataja kwa uovu akawa anawasema vibaya, leo mathalan katika asri hii mtu akamsema vibaya al-alim al-allama fadilatu al-Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, au Sheikh Muhammad Sheikh al-Muhaddith Muhammad bin Nasiruddin al-Albani, au Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, au Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na wengineo katika maulama wa ahli sunna, fadhakarahum bisu, akawataja kwa ubaya, Au akafanya maghmaz kwao, akawafanya tani, walau min warai judur, hata kama ni kwa mbali kidogo nyuma ya ukuta, akawa anawataja kwa ubaya, fahuwa ala ghairi sabil, huyo hayuko katika njia ya sawa sawa. Na bilaksi pia ukamwona mtu yuthni ala ahli albid'i, anawasifia watu wa bid'a kwa uzuri kiasi ambacho watu wanaweza kughurika na wao, akawasifia kwa ilmu na maarifa na msimamo, kwa watu kama kina Sayyid Qutb, kina Hasan al-Banna, kina Abdul Qadim Zalum na wengineo katika watu kina Qaradawi, kina Ghazali na wengineo, akawataja kwa uzuri na kuwasifia. Mtu anayefanya hivi bila shaka huyu ala ghairi sabil, kwa sababu anafanya khiana. Watu kama hawa hawasifiwi, hutajwa kwa yale walionayo katika mabaya, ile athari mbaya walioiacha katika mujtamaa. Kwa hiyo ahli sunna la yaarifuna alhaqa birrijal, wao wanasema i'rif alhaqa ta'rifu ahla, ijue haki utawajua watu wake. Hatuangalii vilemba vya watu na wala hatuangalii ndevu zao wala hatuangalii mavazi yao, hatuangalii zile haiba walikuwa nazo. Sisi tunachoangalia wamesimama vipi katika haki, muamala wao dhidi ya ahlul ilmi, muamala wao dhidi ya ahli sunnah wal jamaa, muamala wao kwa ahli sunnah wal jamaa, muamala wao na mahukam, watawala wa Kiislamu na wengineo wasiokuwa wa Kiislamu na hali mbalimbali, wanasema nini na wana msimamo gani? Hapo atajifichua yeye mwenyewe. Akijibainisha khalas, sisi tunakaa naye mbali, mtu huyu tunamtahadhari. Kwa hiyo tunaijua haki wa kutazama kitabu Allah wa sunnatu rasuli wama kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Tunampima mtu kwa mizani hiyo, ikitubainikia kwamba huyu anakwenda sawa sawa na mizani hii iliyowekwa, khalas fahuwa habibuna, huyu atakuwa ni kipenzi chetu, atakuwa ni habibuna. Wa illa fa alhaqu ahabbu ilaina minhu, ikiwa kinyume na hivyo basi haki inapendeza zaidi kwetu sisi kuliko yeye, tutachagua haki, hatutamwangalia yeye. Kwa hiyo hii nasaha naitoa kwa daia, kwa talib ilm, popote atakapoishi, yeye asighurike na watu, asiangalie wingi wa watu, asiangalie ile sampuli ya watu na ufasaha wao na pesa zao na wingi wao na mambo yao. Yeye angalie wamesimama katika haki au la. Hawakusimama katika haki, tabarra na wao, kaa nao mbali kwa salama ya dini yako na salama ya da'wa hii, da'watun mubaraka. Dawa hii haiwezi ikasalimika na ikapita mahali ila itakapokuwa imesimama katika msingi huo wa kuijua haki, kisha kuwapima watu na haki hiyo. Kwa hiyo unaweza kuipima nafsi yako, jiangalie umesimama wapi na uko vipi, wapime wengine, wasikilize, yani maneno yao unapoyasikiliza yapime katika mizani hiyo. Ikiwa maneno yametoka katika msingi huo, basi fahamu kwamba hawa hawako katika sabili, hawako katika usawa. Hata kama atazungumza mambo ya science, mambo kadha, mambo kadha, akatia Kiingereza ndani, akatia hivi na ufasaha juu, huwa fahuwa ala ghairi sabil. Wachilie mbali, akakaa akazungumza mambo ya udhu mpaka akalia kwamba furudhu lwudhui sita, kisha akataja aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuha, akaanza kulia. Wewe usimwangalie, wewe mpime alivyo kwamba je, mtu huyu amesimama katika msingi wa haki? Anasema nini kuhusu watu wa batil? Anasema haya mambo ya kutajataja watu haya acheni, haya acheni. Basi ujue fahuwa ala ghairi sabil, kwa sababu huo sio mwenendo wa Qur'ani na sio mwenendo wa sunna na sio mwenendo wa masahaba, iko kinyume na haki. Sawa sawa ni mtu kutoa nasaha kwamba fulan kadha, kwa sababu yeye atakapokuwa vyovyote atakapokuwa hawezi kuwa taqi kumshinda Shu'ba, hawezi kuwa taqi kumshinda Ali ibn al-Madini, hawezi kuwa taqi kumshinda Malik ibn Anas, hawezi kuwa taqi kumshinda Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, hawezi kuwa taqi kumshinda Ahmad bin Hanbal, hawezi kuwa taqi kumshinda Bukhari, kumshinda Muslim, kumshinda Abu Daud, kumshinda Tirmidhi, kumshinda Nasai na wengineo. Hawezi kuwashinda watu hao, hawezi kuwashinda kitakwa wala kwa ilmu. Na wao wamewazungumzia rijali, wamewasema watu wabaya, Watu ambao hawako katika sunna, bali Ibn al-Madini amsema babake, aulizwa unasemaje kuhusu baba yako? Ibn al-Madini aulizwa madha taqulu fi abik, wasema nini kuhusu baba yako? An abik, unasema nini? Ni mtu madhubuti tuchukue hadithi kutoka kwake au ni mtu hafai? Ibn al-Madini akainama chini, lakini kwa sababu ni haki akasema al-haqu yuqal, haki inasemwa. Abi dhaifun fala ta'khudhu anhu, baba yangu mimi ni dhaifu, msichukue kutoka kwake. Sijasema sasa nyinyi vipi, hamna adabu, kwa nini mnaniuliza kuhusu baba yangu? Nyinyi hamniheshimu mimi, hammuheshimu baba yangu, hii kadha wa kadha. La, dinullah ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Imam Ibn al-Madini ni shekhe wake al-Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari asema mastasghartu inda ahadin illa inda Ali ibn al-Madini, sikujiona mimi ni mnyonge, sikujiona mimi ni mdogo dhalili kwa yoyote isipokuwa alikuwa nikikaa mbele Ibn al-Madini najiona sijui kabisa, najiona dhalili. Lakini Ibn al-Madini huyo aulizwa, wasemaje kuhusu baba yako? Sema baba yangu ni dhaifu, msichukue kutoka kwake. Leo kuna madhuafa wangapi? Tena huyu ni dhaifu, pengine katika hifadhi yake hawezi kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akihifadhi hukosea. Imekuja hukumu hiyo. Je, hawa madhuafa katika masala ya aqida, madhaifu katika mambo ya aqida ya Kiislamu, hawajui chochote, wakizungumza huzungumza kinyume na ilivyofundisha Qur'an, kinyume ilivyokuwa na sunna, mazungumzo yao yanapingana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama balu haula? Ikiwa huyu udhaifu wake ni katika kuyatoa matamshi yaliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kuyatoa sawa sawa, na si kwa sababu ya tani katika dini yake, kwamba ana tani, labda ana kasoro katika dini, ana bid'a, ana fisqi, la, pengine ana dhaifu katika hifadhi yake, la yuaddi kalama kama yuram, hawezi kuyatoa maneno kama anavyotakiwa, anafanya tashhiri mbele za watu kwamba huyu ni dhaifu. Fama baluka bidhuafai fi alaqida fi hadha alasr, limadha nuhabi bihim walimadha nudafi anhum? Kwa nini tunajaribu kuwalea na kuwatetea? Wakizungumza, bwana, sasa mbona wanaanza kutaja watu bwana, takillah, ghiba ghiba. La, sio ghiba. Hili ni jambo ambalo linakubalika katika sheria, ni msingi katika msingi wa sheria, lakini wanatakiwa uzungumze kwa haki. Wa idha qultum fa'dilu, mnaposema kuweni waadilifu, mzungumze mtu kwa uadilifu, lile ambalo limekuthibitikia katika haki liseme, usije ukamzulia mtu jambo ambalo hana. Man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allahu fi radghat khabal, fi radghati khabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayemsemea mu'min, atakayemzulia mu'min jambo ambalo hana, atakwenda kumweka Allah tabaraka wa taala mahali paitwapo radghatu khabal. Ni wapi radghatu khabal? Labda ni katika chumba maalumu atawekwa pale, atawekewa viti kama vile iko katika chumba cha intidhar, labda iko kama pale airport iko sehemu gani? Ha? Amewekwa sehemu gani kama ni airport? Labda ameshaingia departure, asubiri ndege iondoke, lakini bado haijafika. Sasa subiri hapa. La, radghat khabal ni katika jahannam, ni ndani ya jahannam. Jahannam wenyewe ni sehemu ambayo panachuruzika usawa wa watu wa motoni. Nini? Kwa sababu qala fi mu'minin ma laysa fihi, amesema kumsemea mu'mini jambo ambalo hana. Kwa hiyo unapofunguliwa mlango huu wa kuwasema watu wa batil na kuwarudi watu wa batil, haina maana kwamba ni albabu maftuhun ala misra'aihi والناس يتكلمون بكلام على عواهنه بدون الضوابط. La, kwamba watu milango ndio imefunguliwa moja kwa moja, watu wajisemea wanaoyataka, kila linalokujia kwenye akili yako kwa dhana yako wasema tu, wamtuhumu mtu jambo ambalo hana, huna habari za uhakika, ambiwa kadha, yasemekana kadha. La, zungumza kitu kwa ilmu. Qul biilmin au iskut, sema kwa ilmu au nyamaza. Wasemaje kuhusu fulani? La a'rif, la adri, basi nyamaza.
Unalolijua usilinyamazie, sema kwamba hii ni kadha, hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini wajua kitu kwamba fulani kukadha wa kadha, na watu wanataka kujua bayani kwamba huyu ni salafi au si salafi, wafanya tahafudh, waona kwamba ndio ucha Mungu, waogopa kwamba hii ni ghiba. La, hii ni ghish. Waman ghasha falaysa minna, na anafanya ghishi si katika sisi. Bainisha kwa ilmu. Na huu ni msingi madhubuti katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa mtu asije akaona kwamba akiulizwa nini kusemaje kuhusu Rafidha, sasa mambo ya matatizo haya. La, usifanye tahafudhi, sema. Wasemaje kuhusu tasawuf masufi, sema. Sasa kuna watu wanaweza kuwazungumza Rafidha, akawazungumza masufi, akawazungumza kadha wa kadha, akazungumza akabomoa kwamba hii bid'a, kullu bid'a dalala. Lakini kuna watu wamesimama katika hizo bid'a na wamezitekeleza na wako katika mambo hayo, wanafanya tahafudhi, hawataki kuwataja. Watawataja fulani na fulani na fulani, lakini akifika kwa Hasan al-Banna atajizuia. Mwanaharakati huyu bwana, juhudi yake kubwa sana. Ipi juhudi gani zaidi ya kuwalingania watu nje ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo yale alionayo yeye mbele ya Mola wake ni yeye na Mola wake. Sisi tunaangalia hii dhalala aliyoiasis. Watu wangapi wamepotea na dhalalati alizoziacha? Fikra ngapi zimeingia kwa watu? Fikra za kina Sayyid Qutb na zimeathiri kiasi gani? Tutazibainisha kwamba hii ni dhalala na yeye amepotoka katika hili. Kama ikiwa yeye amefanya tauba baina yake na Mola wake, ni yeye na Mola wake. Ni siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakwenda kuhukumu kwa uadilifu. Tunaangalia athari aliyoiacha na kutahadharisha watu juu ya vitabu vyake na wafuasi wake na fikra alizoziacha. Kwa msingi wa ahli sunna na dhia da'watu salafia itakiwa ufahamike kwamba la yu'rafu alhaqu birrijal, i'rif alhaqa ta'rifu ahla. Haki haijulikani kwa kuwatazama watu. Haki haijajulikana kwa kutazama watu kwamba kuna fulani na fulani, mbona fulani yuko, mbona fulani pia tumemuona kule. Haki haijulikani kwa kuwatazama watu. Ijue haki, utawajua watu wake. Wapime watu kwa mizani ya kisheria, waangalie yale wanayosimamia, angalia kauli zao, angalia da'wa yao na misimamo yao dhidi ya ahli sunna. Leo akija mtu akawa yuko dhidi ya ahli ilmi katika zama hizi, ulama wa ahli sunna wal jamaa, tuambia la, ijlis faqad adhaita wa anaita, kaa, huna nafasi wewe. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani kuwa ulama wa ahli sunna wal jamaa katika kila asri yajtamiuna ala dhalala, haiwezekani. Kwa hiyo huyo atakuwa amekhalifu haki, na bila shaka maneno yake yakipimwa katika mizani yatakuwa kinyume na haki. Kwa hiyo talibul ilmi anayesoma katika markazi hii ayafahamu haya. Kwa hiyo wanapotajwa baadhi ya watu kama ni hapa na mahali pengine, wafahamu ya kwamba watajwa kwa haki. Maadamu zinataja dalili fulani kuna kadha, fulani ana kadha, angalia adilla zinazotajwa kwa watu hao, na ikithibiti kwamba ndio hivyo, basi hao ni watu wa kuwatupilia mbali na kuwatahadharisha katika kila majalis. Haifai kuwafanyia difaa. Na katika msingi mwingine, baada ya msingi huo wa kujua haki, kadhalika katika msingi wa ahli sunnati wal jamaa ni kujiepusha na alfurqa watabaghudh, ni kujiepusha na mifarakano na kuingia katika bughdha, kwa sababu shiari ya salafi ni la tabaghadhu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana. Msingi katika misingi ya dawa salafia ni watu kutokuingia katika furqa na kile ambalo litaingiza watu kwenye furqa na kuingia katika ikhtilafati madhmuma na kuingia katika tabaghudh. Hili ni jambo lililokatazwa. Kama tutafarikiana katika misingi ya haki fabiha wa ni'ma, lakini kuna baadhi ya watu miamala yao na ndugu zao inakuwa ni migumu na kutaka kulazimisha vitu fulani vipite kwa wao. Maadamu wewe uko hivi, wewe kadha, basi wewe kadha, wewe kadha, na tafsirati ambazo haziko. Haitakiwi watu wasiingie katika furqa wala wasiingie katika ikhtilafat, na wala ikhtilafati zao zilizokuwa ambazo ikhtilafu saigh ambazo zinakubalika ziko ndani ya daira ya ahli sunna, watu wasiingizane katika bid'a kupitia hilo. Hilo litaleta bughdha, litaleta chuki baina yao na itafanya umma ugawanyike. Mara ngapi tumeona mambo kama hayo, watu wakagawana kwa sababu ya baadhi ya masaili, watu wakafarikiana, watu wakahesabiwa kwamba wameingia katika dhalala kwa sababu ya ikhtilafu katika masaili ya dini. Ambapo yule usihudhurie darasa yake nini, yule asema haifai kufunga Jumamosi, haifai kufunga sunna siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ni katika duatu dhalala. Nini yule asema yafaa kutikisa kidole katika sala, katika tashahud, na hadithi ile ni shadh. Kwa hiyo yule haifai kwake, yule ni katika duatu dhalala. Vitu kama hivi haviwaingizi watu katika dhalala ya akhi. Vitu kama hivi havifanyi watu wakatabaghadh baina yao. Ni masala khilafia baina ahli alilm, wa likulli wijhatu, na kila mmoja ana mwelekeo wake. Kuna masaili ambayo ni makubwa zaidi kuliko haya, ambayo imma swala itakuwa ni sahihi au batil. Masala ya kusoma bismillah, kusoma alhamdulillah, kusoma Fatiha nyuma ya imam anayejihirisha sala, nyuma ya imam anayedhihirisha sala, anayedhihirisha kisomo, anayedhihirisha qiraa. Al-imam yusalli bin-nas mathalan salat al-fajr au salat al-maghrib au salat al-isha, hal al-ma'mumun yaqra'una al-Fatiha wara'ahu? هل المأمومون الذين وراءه يقرؤون الفاتحة أم لا؟ اختلف العلماء في هذه المسألة. Maulama wamekhtalifiana katika masala haya, maamuma atasoma Fatiha au asomi, na inafahamika misimamo hii baina ya kauli ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na msimamo aliosimamia na hujja anazozileta, na baina ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na wengineo katika maulama wa Hijaz. Na watu hawajafikia hadi ya kumtoa mtu katika daira ya ahli sunnah wal jamaa. Kwa hiyo tunazungumzia khilaf ambazo zimethibiti kwa ahlul ilmi na zina adilla, na hakuna ndani yake masala ya sukhriya na wala istihzai katika upande wa pili. Lakini unaweza ukaingia katika bid'a kwa kuleta dharau katika masala ya sunna, masala madogo tu kuingiza katika bid'a kwa namna ulivyopokea na unavyochukulia masala haya. Kwa hiyo khilafu inayoduru ndani ya ahli sunna, khilafu inayoduru ndani, inayozunguka ndani ya ahli sunna kwa adilla, hatuwezi kufanya tadhlili baina yetu. Angalia masala ya takfiru tariku sala, kumkufurisha tariku sala ambaye ameacha sala tasahulan, hal yakfur au la? Ikhtalafa alulama fi dhalik, ikhtalafa ulamauna fi dhalik qadiman wa haditha. Maulama wetu katika hili wamekhtalifiana, wale wanachuoni wa zamani na sasa, kama tariku sala tasahulan wa takasulan hal yakfur, anakuwa kafiri? Maulama wamekhtalifiana katika hili. Inafahamika wazi msimamo wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na msimamo uliopita nao maulama wa Hijaz kama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Hukmu Tariki Sala. Wewe angalia adilla zinapokujia wewe, lakini hakuna masala ya tadlil, hakuna masala ya at-tadlil. Lakini pamoja na hivyo, mimi sikubaliani na msemo unaosema as-salafu ikhtalafu wa lam yaftariqu, masalafi walikhtalifiana lakini hawakufarikiana, kwa sababu maneno haya ni fadfadh, yako mapana zaidi, na pengine yakawa yanaunga mkono kaida inayosema nattafiqu fima ittafaqna alayhi wa nattafiqu nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tutapeana udhuru kwa yale ambayo nataawan, tutasaidiana katika yale ambayo tunaafikiana na tutapeana udhuru kwa yale tunakhtalifiana. Kweli msingi wa kwanza ni wa haki, nataawanu fima ittafaqna alayhi, tutasaidiana katika yale ambayo tumeafikiana. Hii ndio haki. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni juu ya wema na ucha Mungu, ni sawa. Lakini wayadhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tutasameheana, tutapeana udhuru baadhi yetu kwa baadhi nyingine kwa yale tuliyokhtalifiana. Hapa pataingia mambo mengi katika mafasid, pataingia vitu vingi. Kwa hiyo aliyetukhalifu katika aqida tutamsamehe, Yule Ash'ari, yule Maturidi, hadha salafi, hadha jahmi, hadha mu'tazili, hadha salafi, kulluna ma ba'd, hadha al-khariji wa hadha shi'i rafidhi wa hadha sunni, kulluna ma ba'd. Ad-dinu la yamshi hakadha. Dini haiendi namna hii. Dini haikujengwa katika msingi huu. Dini imejengwa katika masala ya bayani, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili aangamie atakayeangamia akiwa katika bayina, katika haki, katika wuduh, masala yako wazi kwake yeye, na aishi hai atakayeishi akiwa katika bayina. Lazima kila kitu kibainike. Lakini kusema wayadhuru ba'duna ba'dhan fi ma ikhtalafna fihi si sawab. Kwa hiyo nina wasiwasi maneno haya ya kusema kwamba salaf walikhtalifiana lakini hawakufarikiana, inawezekana yakaunga mkono katika mambo haya. Na ikiwa wanakusudia as-salafu salih, as-salafu salih, kwamba salafu salih wale wema katika waliotangulia ndio waliohtalifiana kufarikiana, jawabu naam. Lakini ukizungumza neno salafi kwa ujumla, hata Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi pia alikuwa ni katika salaf, lakini salafu talih alikuwa ni mtu mwovu, na wengineo katika ruus al-Mu'tazila walikuwa ni salaf, lakini salafu talih si katika salafu salih. Na ahlu sunnah wal jamaa waliwapiga vita, na wengine vitabu vyao wakawa vichana, na wengine wakitahadharisha kwamba msihudhurie majalisi za fulani, msiende kwa Abu Bakr al-Baqillani fa innahu mubtadi'un, yeye ni mubtadi', msiende kwa fulani, msiende kwa fulani, wakiwatahadharisha kwa majina yao kwamba huyu ni mtu zindiq, huyu ni zindiq na huyu ni zindiq. Kwa hiyo ahlu sunna wanaishi katika misingi hiyo. Kwa hiyo akitokea mtu kama Mukhtar ibn Abi Ubaid na wengineo wenye afkari ambazo zina dhalala ndani yake, hatutasema kwamba nakhtalif wala naftariq. Maneno kama haya yanazungumzwa kwa watu ambao wanatetewa, watu masufi, watu wana inhirafati za dhahiri kabisa, wana itikadi za kikhawarij, wanawekewa msingi huu kwamba as-salafu ikhtalafu walam yaftariqu, masalafi walikhtalifiana lakini hawakufarikiana. La, mambo hayendi namna hiyo. Thumma baada dhalika, baada ya yote haya, salafi akifika mahali katika hikma, katika da'wa, usikimbilie katika masala ya musadama na hubu dhuhur, kwa sababu hubu dhuhur yaqsimu dhuhur, hubu dhuhur yaqsimu dhahr. Bila shaka usipende umashuhuri, usipende kudhihiri kwa watu na kufanya musadama, kugongana na watu, ukaona kwamba hiyo ndio dawa salafia. La, ikiwa jau iko fadhi, iko wazi, hakuna mulabbis, hakuna kadha, wewe ingia wafundishe watu mabadi ya dini, Alquran wasunna, wafundishe watu sunna kabla ya kila kitu, wajue sunna, wajue manhaji sahihi, wafundishe kitabu Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mahabbatu salihin, aimmatul huda, wafundishe. Lakini ukienda katika mazingira mathalan, sasa umekuja wewe wafundisha watu haki, mwingine anafanya sad, anazuia. Sasa hapo pambana, usirudi nyuma. Ikiwa una uwezo wa kupambana, pambana, dhihirisha haki. Mazingira yakitulia, fundisha watu dini. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Haina maana kwamba dawa salafia ikiingia yaanza na mapambano. Ukiingia tu kwanza mapambano, tupambane kwanza, alafu ndio baadaye mambo mengine yanafuata. La, hali haiko namna hiyo. Mazingira yanakhtalifiana. Kuna sehemu nyingine hakuna dhalala, hakuna walinganizi wa dhalala wala shubuhati zao haziathiri. Kwa watu kama hao, kama kuna njia ya kuweza kuamiliana nao, amiliana nao, warudi katika usawa, wafundishe watu dini, yale itakayotarasa katika akili zao, katika mioyo yao, katika sunna, wakaifahamu sunna, basi watayakubali na watayachukua kwa salama kabisa, bila istidamat wala musadamat wala mushahanat wala kadha wala kadha. Usije ukachukulia kwamba dawa salafia siku zote ikiingia kwanza ngumi kwanza lazima zipigwe. Hakuna aliyesema namna hiyo. Unatakiwa ufikishe dawa salafia kwa kuwafundisha watu na kuwalingania watu, na manabir mimbar izungumze juu ya tahbibi nnas ala alilm, kuwapendesha watu, kuwapendezesha watu juu ya ilmu. Mimbar zizungumze juu ya kuwapendezesha watu, juu ya kuwapenda watu salihin, masahaba na tabi'in na aima waliosimama katika njia hiyo, pamoja na kubainisha Hatari ya munharifin na ubaya wao katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo fundisha watu kwa uzuri kabisa, kwa salama kabisa. Akitokea mtu yeyote munharif akasimama katikati ya njia, mweke pembeni, kwa maana kwamba toa radi kwa kadiri unavyoiweza, bainisha haki kwa kadiri unavyoweza, na kama inawezekana kumfikishia mtu huyo haki namna ilivyo, pengine Allah akamuongoza mtu, basi ni khair. Mfikishie, mfundishe katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Pengine kuna mambo hayajui, pengine kuna mambo amelubisa alaihi, ametiliwa vitu ambavyo havipo, akadhania tofauti. Mfahamishe kwa wuduhi kabisa, dawa iko kadha wa kadha wa kadha. Na bila shaka haya yote yanahitaji ilmu, yote haya yanahitaji ilmu. Asiyejua au asiyejishughulisha na ilmu hawezi kufanya hayo. Kwa hiyo dai ila Allah as-salafi anatakiwa alizingatie jambo hili. Kwa hiyo katika manhaji ya salafi salih ni watu kujiepusha na ikhtilafat na alfurqa watabaghud, kwa sababu shiari yao ahli sunnah wal jamaa as-salafu salih, shiari ya salafiyin ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tabaghadhu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Hiyo ndio shiari yao kubwa kabisa, msibughudhiane, msipiane migongo, na kuweni nyote ni ndugu, kuweni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala kuwa ni ndugu. Hili ndilo linalotakiwa, lakini ukhuwa imaniya as-sadiqa, udugu wa kiimani, udugu wa kweli uliojengwa almabniya ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Ndio udugu unaotakiwa hapo, udugu uliojengwa katika misingi ya imani ya kweli, uliojengwa juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Falyuadhin almuadhin. Zungumza ni ghaidhun min fayd, ni tone katika mafuriko, yani kama vile machota tone moja matone mawili katika mafuriko, ni ghaidhun min faydhin. Wa illa da'wa salafia ina mambo mengi sana, lakini hizi ni katika nukta ambazo nimependelea ni watanabaishe nazo katika hadhihi al-laila, lailatul jumaa, na watahadharishe na pia vile vile niwakumbushe, ili lengo ni kuwa na wai na kuwa na ufahamu wa kutosha katika dawa salafia, kuwa na ufahamu wa kutosha katika dawa salafia. Kwa tunakwenda haba haba, leo tutazungumza hili, kesho lile, hili, na bila shaka mtakuwa haya mmeyadhibiti na mkiyafanyia kazi biidhnillah itakuwa ni khair. Lakini kubwa zaidi ambalo nalihusia baada ya haya niliyozungumza ni watu kuwa na himma katika talabul ilm. Yote haya hayawezekani kuwa kama sisi hatutafuta ilmu, tukawa na himma alaliya, himma ya juu katika kutafuta ilmu, na kila wakati mnatakiwa ajaddidi ile himma yake, aongeze juhudi. Kama ikiwa jana alizembea katika hili akachoka, akasikia uchovu, akasikia uvivu, basi atakana aamshe ile azima yake na himma yake, awafikirie watu waliotangulia huko nyuma, namna walivyosoma, walivyodhibiti masail. Kuna baadhi ya ahlul ilmi, nitakuja kuwasomea baadhi ya akwali zao, wakwambia mtu, mimi masala nikitoka kuyasoma masala kwa sheikh katika darasa, sifai jambo jingine mpaka niyakariri masala yale mara elfu, mara elfu, na kariri tu, na kariri tu, mara elfu ni masaa mangapi? Hamjajaribu watu wengi, lakini jaribu mara 50 utaona kwamba ni dakika ngapi. Kama ni aya moja ikariri mara 50 utaona ni dakika ngapi, kinywa kitakauka. Lakini watu walikuwa wakikariri masaili zaidi ya mara 1000, anakariri, anakariri, anakariri. Kama kasoma babul hal itasoma mara 1000, atasoma mara 1000, hakikisha anakariri, anakariri. Watu walikuwa na himma na juhudi za hali ya juu. Kwa hiyo masala hayo ukija ukimuuliza baada ya miaka 10 utaona anayatadhakari, anayakumbuka na kuyataja kwa sababu ya himma na juhudi. Kwa hiyo katika mambo ambayo ninayohusia kwamba haya yote ninayosema kuhusu da'wa salafia na mengineyo yatakuwa sahali itakapokuwa sisi tunatafuta ilmu, tena kwa himma ya juu, kwa himma ya hali ya juu, kwa sababu hasa ukizingatia wengi wetu umri tunaosoma Si marhala, kiwango tulichokuwa nacho sipo mahali ilipotakiwa tuwe kwa hivi sasa kwa umri wetu. Hamjanielewa pengine. Umri tuliokuwa nao na masala tunayosoma ni tofauti. Pengine wasoma masala ya chekechea na wewe una miaka una haki ya kusoma sasa hivi, uwe tayari ushamaliza pengine university katika dini. Yani masaili ambayo yanazingatiwa kwamba haya sasa ni masaili yanaweza kusoma mtu wa chuo kikuu katika dini. Wewe ndio kwanza uko katika masaili ya chekechea au darasa la pili, darasa la tatu, uko kwenye hesabu za jumlisha, moja jumlisha moja. Ukiangalia umri wako wewe ulikuwa utakiwa usome masaili mengine kabisa, mbali kabisa na hayo. Sasa watu wamepitwa na wakati, yani watu wamepitwa na wakati, wengi wetu, na wengine bado wako katika umri ambao unawaruhusu. Kwa hiyo wote katika hao wasipoteze umri wao, wajaribu kuadiriki yale yaliyowafutu. Na yule anayejishughulisha na mambo yasiyomuhusu atashughulishwa na dunia. Dunia na mambo mengi sana. Ukijitia wewe uko busy, kuna hili, kuna lile, kuna hapa, bado sijamaliza, wacha niweke sawa hili. Dunia itakwenda na wewe inakupita, mambo yanakupita tu, na mambo yanakuja katika dunia. Mambo hayeshi. Nani kasema anaisha? Kuna watu wanajitia wako busy, ukiwaangalia siku zote wako busy, mara huku mara huku mara huku, hawatulii kwenye kusoma. Basi ujue hiyo biza yako, hiyo biza yako haitaisha, ndio maisha yako hayo. Na kila siku unavyozidi kukua ndivyo inavyoongezeka. Lakini wewe amua, wakati mwingine unayapuuza mambo ya watu, maadamu huvunji haki ya mtu ya wajibu kwako wewe, lakini tanguliza haki yako kwanza ya msingi, kwa sababu nafsi yako ina haki, ahali yako wana haki, ndugu yako wana haki, watoto wako wana haki. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqah, mpe kila mwenye haki haki yake kwa misingi yake. Lakini kujishughulisha kwenye matatizo ya watu yako hujayamaliza, wallahi utaingia katika matatizo, hasa katika suala hili la kusoma. Unatakiwa ujifunge, ujikaze kisawasawa, usome, upatilize masala ya ilmu kwa nia njema kabisa na juhudi za kweli. Utaona Allah tabaraka wa taala anavyokufungulia milango. Babun yaftahu alfa abwab, tuona mlango mmoja unaofungua milango 1000, na masaili yanavyokunjuka na wepesi na ladha ya ilmu ikishaingia. Ukifika pale mahali penye utamu wa ilmu, sasa hakuna kuweza kukunasua. Ukifika mahali sasa, hapa ndo kwenye ile lubu, kile kiini cha ilmu na utamu wake, hakuna wa kuweza kukunasua kwamba toka, hakuna atakayeweza kukunasua katika hilo. Utang'ang'ania hapo hapo, imma mauti wa imma nasr wa imma shahada, hapo hapo, baada ya kuwa umeonja ladha ya ilmu. Kwa hiyo watu watakiwa tujitahidi katika kutafuta ilmu, usitosheke na kiwango ulichokuwa nacho na ukaridhika na mahali ulipofika, ukaona wajua sana, ukifikiria watu wa nyumbani kwenu kwamba hata hakuna hata mmoja hata alihifadhi juzuu moja kwa kwetu, mimi najua juzuu 5 bwana, mimi si shekhe kule kabisa, amnione kama mimi shekhe kabisa. Waidanganya nafsi yako, sheitani anakuchezea. Kwa hiyo watu watakiwa wajitahidi, na nasaha hizi nazileta kwangu na kwenu nyote kwa ujumla. Tujitahidini kuitawanya dawa hii, dawa salafia, hasa kwa njia ya kusoma, na ukipata fursa ya kuamsha watu, waamshe watu waliolala, wasome, watu wasome dini, na mingine tutakuja kuyazungumza katika darasa nyingine insha Allah. Maswali kama yapo. Naam.
Katika kipengele cha mwisho cha kuepuka furqa, kwamba tumesoma kwamba pana haja ya kubainisha watu wa dhalala na kadhalika na kuradi. Lakini sasa kuna baadhi ya watu nakutana, kuna yani kama wanashurutishwa kwamba labda umemradi lakini ulishampa nasaha. Sasa hii jambo ni sharti kweli au ni kwa baadhi ya watu, na baadhi ya watu wengine wanakuwa wamefikia kwenye kiwango ambacho hakuna haja, au yeyote yule muamala aweza akapewa nasaha au asipewe?
Kwani ukisema nasaha unakusudia nini?
Yani kuonana naye yeye binafsi ukazungumza naye kwanza.
Si sharti. Hilo sio sharti. Lakini kama ikiwa kuna haja, hasa mtu anafanya jambo ameteleza katika masala, Na asili yake ni sawab. Kwa sababu kuna nukta ambayo sijaizungumzia pia, ni kwamba kuhusu masala ya akhta baina ahli sunna kwa ahli sunna, baina ahli sunna kwa ahli sunna. Mwenzako sunni salafi amekosea katika masala, lakini asili yake ni salama, ni katika ahli sunna wal jamaa. Hadha yuamalu fi akhtaihi, la yuamalu kama yuamalu almubtadi au alhizbi. Muamala wake hatofanyiwa kama hizbi, yeye na muamala khasa, mfahamu? Muamala wake ni khasa, na hupewa nasaha kwanza na kufikishiwa ujumbe, wa ila unaweza ukalizungumza jambo fulani khata bila kumuainisha yeye, na kama utaweza, kama ni murasala, na sasa hivi mashaallah njia za murasala nyepesi, message na nyinginezo, umekosea katika masala fulani, ilikuwa useme hivi, umesema kadha, sawa sawa ni kadha, ukambainishia ile haki, anapofanya inadi masala mengine. Kwa hiyo hayo yasifunguliwe kwa mlango mpana kwamba mtu yoyote kazungumza Dr. Sule huko upuuzi wake, au kazungumza sijui Leonard inaitwaje Ibrahim Leonard huko na upuuzi wake, unasema lakini shehe ulimpa nasaha. La, yeye kwanza asili kwamba yeye yuko nje kabisa ya daira, nje kabisa, anapiga vita jambo hili. Kwa hiyo kama ni nasaha itakuwa ni mimbabil fadila, lakini wajibu ni kubainisha khataa yake. Aksi ahli sunna, baina ahli sunna wa ahli sunna. Sunni mwenzako dai salafi ana khata fulani imetokea kwake yeye, bila shaka mfikishie katika hilo kwanza kabla ya tashhir. Na hii ni nukta miongoni mwa nukta ambazo sikuzitaja. Muamala baina yetu, baina ahli sunna na ahli sunna ni tofauti na muamala baina ya ahli sunna na ahli ahwa, tofauti. Tunafahamu? Kwa hiyo kama ni kwa ahli ahwa hakuna sharti hilo kwamba ulimfikishia fulani akatajwa fulani, kwani ulimwambia? Kwani yeye alikuja kutuambia pale alipokuwa akishambulia dawa salafia, yeye alitufuata akatuambia? Swali nyingine hapo, kuna swali kwamba tubainishie pote la Haddadi siku nyingine insha Allah. Naam.
Maswali mawili. La kwanza kuhusiana sambamba na utafutaji wa elimu sasa kwa wanaume, lakini kuna watu mfano kama hapa wamekuja na familia zao na wanawake na nini, na katika sehemu nyingine, lakini tunaona kwamba kuna udhaifu mkubwa katika suala la kusoma. Sasa sijui mfano kama kituo chetu hiki kwenye upande huo kina juhudi gani kwamba kama wanaume wanasoma hivi lazima, lakini na wanawake kama kuna durusi zinakwenda kwa mujibu wa mustawa wao na vile walivyo, na yale mambo muhimu kwa wao, huenda ikawa ni faida kubwa katika mujtamaa, hasa katika familia mbalimbali ambazo watu wanatoka.
Tayeb, swali la wanawake kusoma, usomaji wa wanawake na wanaume si sawa katika mazingira ambayo tuko nayo, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake hawakutafaraka na swala la kusoma. Durusi za wanawake ziko, lakini kwa kadiri ya mazingira yao na hali zao. Wengine wana watoto, wana masaili nyumbani mbalimbali wanashughulikia, mazingira yetu ukiangalia yalivyo. Lakini baadhi ya durusi zinazohusu wanawake zipo na baadhi ya wanawake wanahudhuria, walillahi alhamd. Sema si sawa na durusi za wanaume kutokana na mazingira yao wao wanawake waliokuwa nao wao wenyewe na mazingira ya markazi yetu jinsi ilivyo. Lakini bila shaka wanawake wana nafasi kubwa na wao ya kusoma ili wakalinganie dawa salafia kwa wanawake wenzao.
Hili la kuuliza kuhusiana na hivi vyombo vya habari, mfano kama hizi redio na website. Kuna ile website moja ya Al-Hidayah, lakini naona kuna durusi ambazo zipo za zapo na baadhi ya hadhara wanaweka. Sasa sijawajua wale jamani wa gani, sijui katika lakini hapo hapo naona wanaweka na wengine katika watu ambao munharifuna.
Kwa habari tunazipata kwa kama nani,
Pale ukitembelea kama tuseme mfano nakumbuka wanaweka kama wakina nini, kina Iyani, akina Musallam, akina nani, yani watu kama hao wote.
sijui kama mpaka sasa bado wapo, lakini Al-Hidayah mara ya kwanza yule msimamizi wake kwa kiasi kikubwa alikuwa ni mtu amemili kwa msimamo wa kina Barahiani, lakini kwa ripoti niliyopata kwamba ametahasan kwa kiasi kikubwa baada ya kupata nasaha na kubainikiwa na baadhi ya mambo. Amejaribu kuwaondoa watu wengi, sijatembelea muda mrefu, lakini wengi katika mahizbi amewaondoa.
Wallahu aalam, lakini hivi ndio nilivyosikia. Sina uhakika kwa sababu muda mrefu sijapitia website ile, lakini inasemekana kuna watu wengi wao kina Abu Hamza, kina Barahiani, kina nani, wote wameondolewa. Sasa sijajua kwamba ni maneno ya kweli au baada ya kupewa nasaha. Kuna mtu aliniambia kwamba amepewa nasaha na mimi ni mmoja katika watu ambao walimpa nasaha. Wallahu aalam. Nasema inasemekana kuwa Aboud Rogo hapo mwanzoni alikuwa anaikubali dawa salafia na alishawahi kuja hapa kwenye markazi yetu na kuzungumza mara kadhaa. Hivi ni kweli? Haya si maneno ya kweli. Hajawahi kuwa salafi wala hujui salafi huitwa uko vipi, wala herufi wala harufu yake, na wala hajafika katika markazi hii hata mara moja. Hajawahi kufika katika markazi hii hata siku moja. Maswali mengine nayaacha kutokana yanatoka kidogo nje ya haya ninayozungumza, yatazua mihadhara mingine, ndio maana nayaacha, pamoja na kwamba yanahusiana pia katika upande fulani na dawa salafia, na kwa sababu kuna nukta ambazo nimeziacha nitakuja kuzizungumzia inshallah mara nyingine. Wala tastajilu, nadhani tungeishia hapo, ilikuwa ni bora zaidi. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.